Na msikilizaji, Mikhail Gorbachev, kiongozi wa mwisho wa utawala wa muungano wa Kisovieti, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Bwana Gorbachev alikuwa madarakani kati ya mwaka 1985 hadi 1991. Miongoni mwa mageuzi aliyoleta wakati wa utawala wake ilikuwa ni pamoja na kuruhusu uhuru wa kujieleza na kujijenga upya, lengo likiwa kufanya muungano wa Kisovieti kuendana na nyakati, lakini ilikuwa chachu ya kuanza kwa misururu ya matukio yaliyopelekea kuanguka kwa muungano huo na kusaidia katika kufikisha kikomo vita baridi. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Но сейчас срочная новость. После тяжелой и продолжительной болезни на 92-м году жизни скончался Михаил Горбачев, первый и единственный президент Советского Союза.
Ni mtangazaji wa kituo cha runinga cha taifa nchini Urusi akitangaza kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mikhail Gorbachev ambaye alifariki jana usiku akiwa na umri wa miaka 91.
Об этом сообщили в Центральной клинической больнице. Когда будут еще подробности, мы, конечно, вам расскажем об этом.
Wakati wa utawala wake, hayati Gorbachev alikataa kutumia nguvu dhidi ya wanaharakati waliokuwa wakiongoza maandamano ya kushinikiza kuanzishwa kwa utawala wa kidemokrasia katika muungano wa Usovieti.
Сейчас о другой теме. 1 сентября.
Maandamano hayo yaliongezeka kupita kiasi na kusababisha kuvunjika kwa muungano huo wa Usovieti. Raia wengi wa muungano huo wa Usovieti walimlaumu sana Bwana Gorbachev kwa kusababisha kusambaratika kwa muungano wao. Lakini katika mahojiano na BBC mwaka 2019, Bwana Gorbachev alitetea uamuzi wake.
Без крови.
We came to a decision. There mustn't be bloodshed.
Hapa anasema kuwa aliamua kuwa kusiwe na umwagikaji wa damu na kamwe hangeliruhusu tukio kama lile lililotokea nchini Ujerumani kutokea nchini mwake, bara Ulaya au eneo lolote kote duniani.
We couldn't allow it of an issue of such magnitude in Germany, for us, the whole of Europe, the whole world.
Baada ya kustaafu, Bwana Gorbachev alisalia kuwa raia mwema na hakujihusisha na siasa, huku mara kwa mara akitoa wito kwa utawala wa Kremlin na ule wa White House nchini Marekani kurejesha mahusiano yao ili kuepusha uhasama uliotokea hasa baada ya Urusi kuuteka eneo la Crimea na uvamizi wa Ukraine mapema mwaka huu. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni Bwana Gorbachev amekuwa na afya duni huku akilazwa hospitalini mara kwa mara. Gorbachev ambaye alifahamika kwa jina la utani la Gobi atakumbukwa kwa kupunguza uhasama kati ya Marekani na muungano wa Usovieti miaka ya 80 kuhusiana na utumizi wa silaha za nyuklia, mbali na kuimarisha hadhi ya mataifa ya eneo la mashariki mwa bara Ulaya. Alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka wa 90 kutokana na juhudi zake za kuongoza mazungumzo ya kihistoria yaliyopelekea kuafikiwa kwa mkataba wa silaha za nyuklia na rais wa Marekani Ronald Reagan, na pia juhudi zake za kuzuia wanajeshi wa muungano wa Usovieti pale mataifa ya Ujerumani ya Magharibi na Mashariki yalipoungana, hatua iliyokisiwa kuchangia pakubwa amani katika eneo la bara Ulaya. Aidha, katika mataifa ya Magharibi alisifika kwa juhudi zake za kuimarisha utawala wa kisheria na uwazi, mbali na kuruhusu mijadala ya umma iliyoharakisha kuvunjika kwa muungano wa Usovieti. Viongozi wa mataifa mbalimbali wametuma risala zao za rambirambi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, jamaa ya marehemu na raia wa Urusi kwa ujumla. Kwa upande wake, Rais Putin amesema kuwa Urusi imempoteza shujaa.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo.